Kinara wa ODM Raila Odinga anashinikiza wabunge waachilie hela za hazina ya maendeleo ya maeneo bunge kwa magavana na badala yake wajishughulishe na majukumu yao ya kikatiba ambayo ni kuwakilisha, kutunga sheria na kutathmini utendakazi wa serikali. La sivyo ataongoza mashambulizi ya kisiasa dhidi yao uchaguzini. Pia anataka taasisi za barabara za mijini na mashambani, KURA na KeRRA zibanduliwe kwa misingi kwamba ni serikali za kaunti zinazopaswa kusimamia barabara hizo. Duncan Khaemba ameandaa taarifa hiyo.
Ni mswada huu wa marekebisho ya katiba mwaka 2025 ambao umeasisiwa na mbunge wa Ainabkoi Samuel Chepkonga na mwenzake wa Rarieda Paul Otiende Amollo, unaolenga kuingiza kipengee cha kuwatengea wabunge fedha maalum kupitia kifungu 204 cha katiba.
Hata ukiangalia hii shule, it is running courtesy of CDF. I agree that members of parliament have no business involving themselves in the details of CDF, including construction. Lakini at the end of the day, CDF to konyo, koso konyo.
Mswada ambao sasa umeamsha simba wa ODM Raila Odinga ambaye amenguruma na kutangaza hali ya hatari kwa wabunge.
As I was told by the MPs that they disagree. CDF, national government. Give that CDF to the government to the counties, not the MPs. Then, members of parliament, Your Excellency, have no business concerning roads. The role of the parliament is stated. Representation, legislation, and oversight. How do you oversight when you yourself are implementing?
Malengo na maudhui ya mswada huu ni kutunga sheria ya kutenga hazina ya maendeleo ya maeneo bunge NGCDF, hazina ya maseneta na vilevile wawakilishi wa kike, kuhakikisha ugavi sawa wa rasilimali kutoka serikali ya kitaifa kwa mujibu wa kifungu nambari 6 sehemu ya 3 ya katiba.
Those funds should go to the counties. But if the governor mess up, then we deal with the governors themselves. But they don't tie the hands of the governors. And then the MPs go and say, mimi nimejenga barabara hii, mimi nimejenga barabara hii, nimejenga shule hii, nimejenga hospitali hii, gavana hajafanya chochote. Because the governor has not been giving the money. Give the money to the governors. Let devolution work properly.
Odinga ambaye ametajwa na wengi kama mbeba ruwaza na ndoto ya ugatuzi alinguruma rais akitizama na kusikiza kwa makini. Mswada huo wa Chepkonga na Otiende tayari umesomwa bungeni kwa mara ya kwanza, huku duru zikifahamisha NTV kwamba kwa sasa unatafsiriwa kwa lugha ya taifa Kiswahili na kwamba shughuli ya umma kutoa maoni inatarajiwa kuongozwa wiki chache zijazo katika maeneo bunge yote nchini wakati wa likizo fupi ya bunge la taifa, huku Odinga akiwa tayari ametangaza hali ya hatari.
That is why I say that if they don't do it, we make it an election subject. Campaign properly against the members of parliament. So that the members of parliament allow the governors to do their work and then do oversight, which is their constitutional duty.
Vilevile taasisi za kusimamia barabara ndogo za KURA na KeRRA zimelengwa kubomolewa na Odinga ambaye ameingia kama nguvu mpya serikalini. Raila Odinga alitoa mashambulizi dhidi ya bunge mbele ya rais. Je, hii ni dalili kwamba kunanukia mchakato wa marekebisho ya katiba, Raila Odinga akiwa ndiye nahodha? Duncan Khaemba, NTV, Nairobi.